Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sababu mchezaji kama inafikia wakati anaona ana uwezo wa kulipa release clause ambayo umeiweka, maana yake ni kwamba mnapaswa ku step up. Yani kwa mfano Simba, Henock Inonga, unataka ili upate huduma yake unatakiwa ulipe euro milioni 1 ili upate huduma ya Henock Inonga. Ukihitaji huduma ndo uhalisia release clause ya Henock Inonga Baka euro milioni 1 unatakiwa ulipe upate huduma kama unamtaka.
Huo ni mfano au ndo uhalisia? Okay.
Kama bilioni 3 nukta kadhaa za bilioni 2 nukta kadhaa za Tanzania.
Nukta kadhaa. Kama unahitaji sign ya Joash Onyango ilikuwa ni 600,000 dola za Kimarekani, 600,000.
Onyango huyu.
Joash Onyango ana hiyo release clause, dola 600,000 za Kimarekani unalipa, mchezaji anaondoka. Kwa hiyo kwa Yanga inaacha somo kwa maana ya kwamba napaswa kuweka value kubwa ya mchezaji ili kama mchezaji anafikiria kufanya hicho kitu, ye mwenyewe anaona naanzaje? Kwa hiyo acha nirudi kwenye club tuzungumze, tuone naondokaje. Release clause nafikiri kwa Yanga inaacha funzo. Wakati mwingine tunajifunza kwa tukio kutokea. Unajua Mkazuzu, hii watu wasingejifunza kama isingetokea. Leo hii imetokea, sidhani kama ina funzo imepatikana.
Kuna funzo limepatikana.
Sidhani kama mkataba labda wa Ibrahim Bacca utakuwa na release clause ya kitoto, ama sidhani kama mkataba wa labda wa Dickson Job hauwezi kuwa na release clause ambayo ni ndogo, lazima itakuwa kubwa.
Tuisila Kisinda
Ni somo ambalo wamelipata, lakini
Lakini sorry nikukatishe, kwenye release clause hapo tunaweza tukasema sinategemea pia na uwezo na thamani ya mchezaji kwa wakati huo.
Na ndo maana ile ni negotiable. Kwa mfano club inaweza ikaweka release clause labda 500,000. Si umeelewa vizuri Mkazuzu? Unaamini kwamba mchezaji wangu atafikia potential. Kama hajafikia potential, klabu bado unakuwa kwenye safe side, kwa maana ya kwamba hajafikia, lakini klabu inaweza kuja bana, tunamtaka mchezaji yule ambaye hajakidhi mahitaji yenu, sio lazima muuze kwa 500,000. Klabu yeye anakuwa na mamlaka, anakuwa na nguvu kutokana na dau aliloweka. Kwa mfano sasa hivi Henock Inonga ana deals nyingi anahitajika, sio umeelewa Mkazuzu? Lakini ana euro milioni 1 ambayo ni release clause. Luis Miquissone wakati Al Ahly wanamuhitaji kulikuwa na release clause ambayo Al Ahly walilazimika kuja kwa Simba tukae mezani tu negotiate deal la Luis Miquissone aweze kuondoka Simba kuelekea Al Ahly. Kwa hiyo kwa Yanga inabaki kuwa somo. Hatuwezi kusema kwamba hakuna kitu ambacho Yanga wamejifunza. No, kuna kitu walichojifunza ni kwamba lazima uweke value kubwa ya mchezaji wako. Ikitokea ameperform to the expectations inakulinda club. Ikitokea yuko chini ya expectations bado inakulinda club, inakuwa haina shida. Kwa Fei, kwangu mimi naamini kwa Faisal pia na ana kitu chake ambacho amejifunza.
Yani sio kwa Fei tu, kwa Fei ametoa funzo kwa wachezaji wengine.
Na Fei na kwa wachezaji wengine na wao pia, yeye Fei ana kitu ambacho amejifunza. Cha kwanza unapaswa ujue contract yako. Usikimbilie tu kusaini contract, isome, ielewe vizuri contract, kwa sababu ignorance of the law or ignorance of the law sio ufanye, is not an excuse.
does not afford an excuse.
Yani wewe hujafahamu lakini umesign, una dole gumba una sign. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba kwa hii issue President FA anatupush kutuambia Watanzania wachezaji wetu either wawe na washauri wanaofahamu mikataba, kwa maana wanasheria, mameneja wazuri, lakini pia iko haja ya wao kujiendeleza kwamba okay, labda sifahamu lugha, kuna ulazima mchezaji ukaenda ukasoma Kiingereza, ukasoma Kifaransa kwa faida yako, ni additional skills.
Alafu sio lazima we mwenyewe, yani kuwa na watu ambao wana
Ndo nasema naam. Watu yani ndo maana mwanzo nikasema wanasheria, managers, lakini wewe pia mchezaji, fedha unayo.
Keki lazima itembee, igaiwe. Keki unakula peke yako.
Kuchukua trainer, ukiona wachezaji wa Ulaya anazungumza zaidi ya lugha tatu simply kwa sababu inakuwa ni added advantage yako hata kimasoko. Kwa hiyo kwa Fei ameacha ujumbe kwa wachezaji wetu, kuna kitu ambacho anapaswa kukifanya. Kwa Azam nafikiri, kwa Azam FC, kwa klabu nyingine pia, kwa sababu Faisal hawezi kufanya alichokifanya bila external factors. Yaani hawezi kufanya tu ambacho akifanya bila external factors. Nimemsikiliza vizuri CEO wa Azam Popat anasema Yanga walishatangaza anayemtaka Fei aje tuzungumze. Alafu baadaye Popat anasema baadaye kwamba kulikuwa na shida kidogo.
Wakaona huu ni mtego.
Sijui umenielewa?
Wamekwepa mtego ule.
Sijui umenielewa vizuri. Alafu baadaye sasa Wanaenda ku negotiate deal. Kwa hiyo kwa Azam pia na wao kuna kitu cha kujifunza. It's so kwamba Azam na Yanga wana stori zao zenyewe za kutolipana, wanasema hivyo wenyewe kwamba ilitokea hivi, ilitokea vile, mbona nyinyi mlikuja mlimchukua mchezaji fulani ilikuwa hivi, lakini na wao pia lazima waishi kwenye formalities. Ikitokea kama hivi ambavyo wamefanya kwa bana FA amesema hana furaha, popote anaweza kae bana, tumesikia FA hana furaha, sisi tuna mzigo huu hapa bana. Ninyi mnaonaje kuokoa kipaji cha mchezaji, lakini pia kutengeneza image ya klabu ya Azam? Kwa hiyo kwangu mimi ni ina faida kubwa sana, lakini mwisho ni kwa TFF. Binafsi yangu TFF iko haja pia ya wao. Unajua hii ni kama kete ambayo imesukumwa. Kete ambayo imesukumwa maana yake ni kwamba lazima warejee kwenye drawing board kuona kwa namna gani watatengeneza sheria nyingine za kusafeguard scenarios kama hizi. Ipo siku Mkazuzu itakuja kutokea timu itaamka haina wachezaji. Sijui umeelewa vizuri Mkazuzu, kwa sababu kuna room hapa iko hivi. Kwa hiyo lazima TFF watazame kusafeguard kwamba mpira wetu sasa hivi unaenda kwenye fedha. Watu wengi wana fedha, watu wengi wanaweza wakafanya fujo yoyote sokoni. Sijui umeelewa vizuri. Ulaya waliweka financial fair play FFP kwa sababu wali oversee kwamba itatokea siku hapa kuna watu wana fedha za kufanya vurugu hii Ulaya nzima kuchukua kila mchezaji. Kwa hiyo sisi lazima tu safeguard mpira. Club, taarifa za mapato na matumizi, inachozalisha kiendane na kinachotoa, ili transfer fee, vitu kama hivi visije vikaja kusumbua baadaye. Leo hii imetokea hivi, kesho Yanga au Simba, giant yoyote, Yanga, Simba, Azam, wakaenda kwa timu kama Mtibwa, wakaenda kwa timu kama Dodoma, wakaenda kwa timu kama Coastal. Je, mpira utachezwa kwa staili hii? Kwa hiyo na wao lazima FFP ilikuja Ulaya kusafeguard, na huku pia tuone kwa namna gani sasa, kwa sababu mpira wetu unaenda kwenye uchumi uliokuwa zaidi, uwezo wa kulipa mishahara mikubwa, signing fee, transfer fee, lazima sasa tutengeneze utaratibu wa kusafeguard vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku binafsi mpira umeshinda.
Lakini TFF wameweka, ndio maana ikashindikana nini Faisal kufanikisha ile alilopanga.
Wamewekaje?
Kwani dili ya Faisal imekwama kutokana na nini?
Mimi nazungumzia kwenye issue ya hizi caps, kwa maana ya mapato na matumizi ya vilabu kuweza kuspend.
Ah, okay. Sawa.
Hofu yangu ni kwamba Giants wanaweza hii ikawa kama precedent ya kusumbua vilabu vingine vidogo ambazo zina hizo muscles.
Ah, ukiweka FFP hapa nafikiri mpira wao utawepo, vilabu vyote sio vitakufa hivi. FFP means mapato jamani
Sababu mfumo wa kupata hela kwetu huku ni ngumu.
Sasa si cap, si kuna ile cap Mkazuzu unaweka?
inaendana.
Nafikiri kuna eneo, kuna namna ya kufanya kama shirikisho, shughuli kama hili linamalizwaje, namna ambavyo shirikisho liliacha wazi, kwa sababu yeye ndo baba, lakini yeye akisisitiza kwamba wewe rudi huko kamalizane huko hata kama una furaha, nafikiri pia haikuwa sahihi zaidi.
Kuna namna ya kufanya.
Kwa hiyo kama ulivyosema mwanzo, tulichukua tu kwamba kuna kitu ambacho tumejifunza kutokana na hili. Tunapambana hapa, najitahidi kumtafuta Jasmine Razak ambaye yeye alikuwa ni mshauri ama msimamizi wa Faisal katika sakata hili, kwa sababu mchakato wa kasi ulikwisha anza. Je, inakuwaje? Wanajitoa au kuna namna nyingine? Kwa sababu tulisikia ilikuwa ni Yanga na TFF, na Yanga limeisha, wanaendelea na TFF au wanarudi nyuma. Tutakwenda kumtafuta hapa tukim